Karibu.
Selina.
Eh. Eh, shoga yangu, mambo?
Ya. Poa shoga, mambo.
Poa.
Selina shoga yangu, na ubuyu moto moto.
Niambie mama.
Shoga yangu eh.
Shoga, nakuja mama.
Shoga yangu, leo tumeenda kituo cha afya. Hapana shemeji yangu.
Kwema?
We, kwema huko ndugu yangu, tumeenda kufunza kuhusu njia sahihi shoga yangu za uzazi wa mpango.
Mhm, niambie.
We, pia tukafundishwa shoga yangu, usisahau kuhusu ya magonjwa ya zinaa. Si unajua vijana sisi tunajisahau sana.
Ni kweli tunajisahau, sio kidogo.
Woo! Ndugu yangu tumepewa hizo elimu. Natamani hata wewe na shemeji yangu muende mkape.
Mwenzako. Ah.
We Selina uko wapi? Sinamwambia shemeji.
Hataki, yaani wewe ukimwambia mkitaka mgombani mwambie hivyo.
Why?
Mwambie.
Ndugu yangu, ah wewe.
Hataki, hanisikilizi kila siku hataki.
Huku.
Ukitaka mgombani mwambie hivyo.
Jamani. Shoga yangu, mimi nataka niondoke. Si unajua kidogo na wahi kuna kazi hapo nenda kufanya. Ila akija shemeji make sure unakumbusha, si ndio?
Tamwambia usijali.
Aya, bye shoga yangu.
Haya mwaya.
Aya, wewe siku njema. Oh, shem.
Ah, mambo.
Safi mambo.
Safi za wewe.
Mzima.
Karibu. Vipi mapema?
Nimechoka bwana.
Ah, haya, basi haya.
Aya, bye shem.
Haya shemeji. Ah.
Karibu.
Asante sana. Wewe. Umeshindaje?
Salama. Mume wangu, rafiki yangu hapa ametoka hapa sasa hivi.
Mm. Ah, huyo rafiki.
Eh, amekuja hapa ameniambia ametoka na shemeji wake kituo cha afya.
Eh. Wanaumwa?
Ah, wametoka kujifunza kuhusu afya ya uzazi. Wamefundishwa kuhusu uzazi wa mpango, magonjwa haya ya zinaa na namna ya kujikinga na mimba zisizotarajiwa.
Hivi wewe una akili timamu kweli wewe?
Sasa lakini wewe mbona hata hutaki hata
Yaani wewe kila siku kazi yako tu, yaani unang'ang'ania masuala ya afya ya uzazi, afya ya uzazi, afya ya uzazi ya nini? Wewe una afya hapo?
kwani afya nilionayo hapo ndio kwamba hatujui afya zetu, hatujawahi kwenda kupima.
Sikiliza nikwambie, mimi masuala yako hayo kuniambia sijui afya ya uzazi, sijui mambo ya nini, ishia huko huko. Wewe kama afya unayo, mimi afya ninayo. Nini sasa?
Sasa unajua nini kuhusu afya ya uzazi wa mpango?
Ndio mimi wewe utaondoka humu ndani. Sawa? Yaani mimi hizi taarifa zako hizo zisizoeleweka, nakwambia hivi unaondoka humu ndani.
Nisikilize basi hata kidogo, twende tukajifunze tu kuhusiana na hizo namna ya uzazi wa
Ulivyovisoma shuleni vinatosha. Au mambo ya kwenda kwenda hospitali unalolitaka utalipata. Afya ya uzazi, afya ya uzazi. Mimi haya mambo siyataki. Na humu ndani nikisikia tena unaondoka humu. Mimi siwezi nikakaa na mtu hapa kila siku mambo hayo hayo tu. Afya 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 afya. Wewe afya unayo, mimi mwenyewe afya ninayo. Unayo.
Jamani. Mbona makelele mpaka kwa nagonga hodi amnisikii shem vipi?
Bora hata umekuja.
Mbona shem mshana naye pale alikuwa vizuri, kuna nini shem?
Hataki kusikia kuhusu elimu ya afya ya uzazi.
Shemeji yangu, bado uko zama za kale kweli shem? Kuhusu swala la kupima, mbona ni simple, haina gharama wala yani kusema sijui mtahangaika ni nini, hapana. Pia ukienda we na mkeo, mtafunzwa vitu vingi sana kuhusu afya ya uzazi wa mpango. Pia utapewa njia sahihi za kukufanya wewe na mkeo msizae kila Jumapili, sijui Jumaa ngapi, yani watoto mnarundikana. Alafu pia watawafunza kuhusu magonjwa ya zinaa, njia sahihi za kujikinga na hayo magonjwa. Lakini ukiendelea kukaa hapa shemeji yangu, hautaweza. Pia mtapewa elimu mbalimbali mno za afya kiasi kwamba hata wewe mwenyewe utafurahia. Sijui tunaelewana shemeji yangu.
Sawa sawa shemeji.
Usiwe hivyo bwana. Mimi nilikuwa nimesahau kipochi changu.
Ah.
Na bora hata ulikisahau kuja hata kumuelezea.
Sijui tumeelewana. Sio hata yani kwanza mkienda kwenye kupima hamtaombwa hela. Ni bure kabisa. Yani mnapewa elimu bure. Kijana changamka, unakuwa kama zama zile jamani shemeji yangu, mbona uko hivyo bwana? Sio vizuri kumfokea mkeo bwana, hata watoto kule ndani hawatajisikia.
Umemsikia?
Eh.
Msisahau kwenda kupima afya zenu. Mtapewa na elimu kuhusu hata magonjwa ya zinaa shemu.
Ah.
Yeah.
Mke wangu. Ah, shemeji nashukuru sana.
Asante mwaya.
Jamani, mwana siku njema shemu.
Haya shemeji.
Sawa.
Haya, karibu.
Usikatae.
Haya sawa.
Shemeji yangu. Bye. Na mwai job pale.
Haya.
Okay, bye mwana siku njema.